Sasa barabara zenu hapo Mbulu, hii barabara yetu inatoka Karatu inakuja hapa, inatoka hapa mpaka Haydom, Haydom inakwenda Lalago, Sibiti, tunaingia mkoa wa Shinyanga na Simiyu pale Meatu, na tunaingia Maswa, na si Maswa tu, tunaweza kuingia pale Shinyanga, barabara ya Mwanza Shinyanga, tunakutanisha pale barabarani. Kule mkandarasi yupo hapa, fedha wataalamu sasa wako kazini, mtaanza kuwaona wanapima hii barabara yote hii kutoka Mkaratu mpaka Meatu kule Maswa, ili tujue inagharimu shilingi ngapi, wapi kuna madaraja. Tunaipiga lami barabara hii yote hii mwaka huu. Kuna barabara kutoka Haydom kwenda Katesh, ile tutaijenga kwa mwaka wa fedha mwaka 2018 na 2019. Sasa hivi tutatoa fedha kwenye bajeti ya mwaka huu kwa ajili ya kufanya mapitio, wanaita upembuzi yakinifu, ili kujua thamani, alafu tutaipangia fedha yake ijengwe. Tunataka Haydom hospitali inayotumika na mikoa mitano: Arusha, Manyara yenyewe, Singida, Tabora, Simiyu, ni mikoa ambayo inategemea hospitali hiyo. Lazima tuipe heshima, lazima tuirahisishe huduma hiyo kwa wananchi, tutembee kwenda pale kwenye barabara iliyo laini ya lami. Na ndio kwa sababu sasa nataka tuimarishe hizo barabara zote hizo, hii ya Katesh na hii inayokwenda kule na hii hapa, lakini pia tuna barabara kutoka Singida inapitia Ilongero inakuja mpaka hiyo, nayo pia tunaiwekea utaratibu mwaka 2019-20 nayo pia itakuwa imekamilika. Barabara ile ni sawa na kutoka Mbulu mpaka Mbuyuni. Tumeamua mwaka huu wa fedha ndio iweze kujenga, kwa sababu sasa hivi fedha ambayo tumeitoa ni hii ya kwenda kuanza kujenga daraja hilo la hilo magari, hilo daraja tunalijenga ili sasa angalau tuanze kupita huku tukijipanga kujenga kwa kiwango cha lami. Lakini barabara ambayo tayari iko kwenye mchakato wa ujenzi ni hii ya Karatu Mbulu, Mbulu Haydom, Haydom Lalago, Lalago daraja la Sibiti ambalo linajengwa Sibiti unaenda Meatu, Meatu mpaka Maswa, Maswa Shinyanga ambapo tayari mkandarasi yuko anajenga barabara. Huo ndio mkakati wa Dr. John Pombe Magufuli kwa ajili ya kuimarisha barabara zetu, na mnajua kwamba kutokea huko kwenye barabara.